A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Naam, ndugu zangu, tunapeana darsa fupi fupi zinazohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Darsa yetu ya leo itahusu maelezo katika Qur'ani yanayohusu ulazima wa kufunga. Naam, tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tukitambua kwamba ni lazima. Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima kufunga. Sasa ulazima huu unatoka wapi? Kwa hivyo hii ninayotoa leo, darsa ya leo ni dalili kutoka katika Qur'ani inayoeleza ulazima wa kufunga. Maana yake sisi Waislamu tunayoyafanya basi ni muhimu pia ndani yake zikapatikana dalili, ili mradi kujihakikishia zaidi na kujua katika ibada ambayo unayoifanya msingi wake na chanzo chake na asili yake ni wapi. Allah tabaraka wa taala alizungumzia na kuilazimu na kutulazimu sisi Waislamu wote ulimwenguni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani pale ambapo alipomwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika Surat al-Baqara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga. Kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa juu ya wale ambao waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo muwe wacha Mungu. Kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah tabaraka wa taala anatubadilisha sisi kutoka katika hali ya udhaifu, kutoka katika makosa yetu, kutusamehe na kutupandisha daraja na kutufanya sisi miongoni mwa waliokuwa wacha Mungu. Akasema Allah, ayyaman ma'dudat, masiku machache kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, masiku machache mno. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, ikiwa mmoja wenu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani maridhan, mgonjwa, anasumbuliwa na maradhi, au ala safarin, au yupo katika safari, yupo safarini, safari mubah, safari ya halali ambayo kisheria inahesabika kuwa ni safari, basi mtu huyo fa'iddatun min ayamin ukhar, atalipia huyo mgonjwa na yule ambaye yupo katika safari atalipia katika masiku ya mbele baada ya kuisha Ramadhani.
Basi ngoja nimstopishe huyo, ngoja nimchukue mkono. Kubali.
Kama sasa yuko vizuri, Allah amemjalia amepona, au ndani ya Ramadhani vimempita baadhi ya viungu, basi ataendelea kufunga. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Subhanallah, Allah anatupenda. Na wale ambao wa ala alladhina, na wale ambao yutiqunahu, funga inawasumbua kwa maradhi ya moja kwa moja. Kuna ndugu zetu ambao wana maradhi endelevu, mfano watu ambao wana vidonda vya tumbo ambavyo ni kroniki, wana maradhi ya matumbo ambayo kwa kweli mwaka mzima yeye anaumwa, au maradhi mengine yote ambayo yeye anamsumbua. Allah akasema usipate shida, usipate shida.
Fidyatun ta'amu miskin, toa fidia ya kuwalisha maskini. Tawalisha maskini kwa kila siku kwa chakula ambacho kinachopendwa. Utampa maskini katika kila siku chakula kinachopendwa. Wanazuoni wakapiga hesabu ya haraka haraka, lau kilo 2.5 ya mchele wapelekee katika kila siku kuwapelekea maskini. Allah akaendelea kusema faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah, yule mwenye kujitolea kheri basi ni kheri kwake yeye. Allah tabaraka wa taala anasema mwenye kujitolea kheri basi ni kheri kwake. Mwenye kufunga na yule ambaye akashindwa kufunga akaitoa kheri kuwapa maskini, basi kheri hizo anajifanyia yeye mwenyewe. Wa an tasumu khairul lakum, Allah kaendelea kusema, akasema na kufunga ni bora kwenu nyinyi. Kufunga ni bora. Kwa nini amesisitizia Allah tabaraka wa taala? Amerudia tena hapa, amesisitizia tena kuonyesha kwamba kufunga ni katika sehemu au ni katika ibada ambayo imechukua uzito mkubwa, kwa sababu wengine wale ambao wanaumwa wasifanye maskhara ndani yake, wasilete mchezo na ibada ya kufunga, wasiichukulie ibada ya kufunga kama vile ni ibada za mchezo mchezo ambayo mtu anaweza akafanya au asifanye. Ndio maana Allah akasema, akasisitizia akasema, wa antasumu khairul lakum, na kufunga ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnatambua. Allah akaendelea kusema kuizungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni ushahidi ambao unaonyesha ndani yake dalili ambayo inaonyesha ulazima wa kufunga. Ndio darasa letu la leo, ulazima wa kufunga. Allah akaendelea kusema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alladhi, mwezi ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Qur'an. Allah ameteremsha Qur'an katika arshi yake kupitia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana ukaitwa mwezi mtukufu kwa sababu miongoni mwa utukufu wake ni kule kuteremshwa ndani yake Qur'ani, ambayo sisi leo tunajimwaya mwaya nayo, tunajidai nayo, ikiwa kwetu sisi ndio kitu ambacho ni chenye sharafu kubwa, kitu ambacho chenye manufaa makubwa katika maisha yetu fi dunya wal akhirah, hapa duniani na akhira. Allah akasema hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Allah akasema hudan linnasi ni uongofu kwa watu, inawaongoa watu kutoka katika kiza kuwapeleka katika nuru. Minal huda, katika uongofu ambao wal furqan, na kuwajaalia watu kuwa hiyo Qur'ani ndiyo kipambanuzi cha haki na batil. Qur'ani ndiyo kipambanuzi cha haki na batil, kwa maana ya kwamba kupitia Qur'ani sisi tunatambua hii ndiyo njia ya kuifuata na hii njia ya kuiacha ambayo ndani yake kuna makatazo. Allah akasema hivyo. Allah akaendelea kusema na kuizungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yeyote miongoni mwenu atakayeshuhudilia mwezi mwandamo basi na afunge. Waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, ikiwa mmoja wenu ni mgonjwa au yupo katika safari basi atalipia masiku yanayofuatia. Allah amerudia tena kuonyesha upendo kwetu sisi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anawatakini nyinyi wepesi wala hatutakii uzito sisi. Walitukmilu liddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum, na mkamilishe katika kufunga kwenu, mkamilishe katika yale masiku ambayo yanayotakikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kuandama kwake. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na mumtukuze Mwenyezi Mungu juu ya yale aliyoahidi yenu.
Wala'allakum tashkurun, ili muwe watu wenye kushukuru. Insha Allah darsa letu linaishia hapa. Leo tumejifunza dalili ndani ya Qur'ani juu ya ulazima wa funga. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.